Russia, China zalipigia turufu azimio la Marekani kuhusu Gaza lenye kuunga mkono Israeli. Azimio la Marekani la kutaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza linalohusishwa na mpango wa wafungwa na mateka limepingwa na Russia na China katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa kutokana na msimamo wake wa kuiunga mkono Israeli. Wajumbe 11 wa Baraza la Usalama walipiga kura kwa azimio hilo Ijumaa, ambapo Russia, China na Algeria zilipiga kura dhidi yake na Guyana haikupiga kura. Kama wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama, kura za Russia na China zilihesabiwa kama kura ya turufu. Kabla ya upigaji kura, mjumbe wa Russia katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia alidokeza kwamba Marekani ilikuwa imepiga kura ya turufu maazimio manne ya awali ya kutaka kusitishwa kwa vita tangu kuanza kwa vita vya mauaji ya kimbari vya Israeli dhidi ya Gaza mnamo tarehe 7 Oktoba, na akabainisha kuwa azimio la Marekani halikudai moja kwa moja kusitishwa kwa vita. Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Zhang Jun amesema Baraza la Usalama limeburuza miguu kwa muda mrefu sana kuhusu suala la kusitishwa kwa mapigano mara moja huko Gaza. Aliongeza kuwa azimio hilo lililopendekezwa na Marekani lilikwepa suala la usitishaji vita, haikuwa wazi na liliepuka kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja. Riyad Mansour, balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa, amesema rasimu ya azimio la Marekani ilikataliwa kwa sababu ya wazi, akiitaja kuwa ya upande mmoja na kubainisha kuwa ilihitaji Israeli mara moja tu. Aliwaambia waandishi wa habari, tunakataa kudai kile kinachotokea kama suala la ugaidi, ni mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wote wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran amelaani vikali shambulio la kigaidi lililoua na kujeruhi makumi ya watu katika mji wa Russia, Moscow. Nasser Kanaani, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, amesema kuwa shambulio hilo la kinyama nchini Russia kwa mara nyingine tena limeonyesha kuwa ugaidi na uchupaji mipaka ni tishio kwa ulimwengu mzima. Sanjari na kutoa mkono wa pole wa kutangaza kuwa pamoja na serikali na wananchi wa Russia kufuatia hujuma hiyo, Kanaani ameeleza kuwa shambulio hilo limethibitisha kwamba kuna haja ya kuweko vita na mapambano adhirifu sambamba na ushirikiano wa jamii ya kimataifa dhidi ya ugaidi. Aidha, Hossein Amir Abdullahian, waziri wa mambo ya nje wa Iran, sanjari na kulani vikali shambulio hilo, amesisitiza kuwa vita dhidi ya ugaidi vinahitaji hatua na ushirikiano madhubuti wa jamii ya kimataifa. Kwa akali watu 60 waliuawa katika shambulio hilo la kigaidi la usiku wa kuamkia leo katika ukumbi mmoja wa tamasha viungani mwa Moscow, mji mkuu wa Russia. Bila kutoa ushahidi wowote, kundi la kigaidi la ISIS yani Daesh limetangaza kuhusika na hujuma hiyo. Video moja iliyosambaa mitandaoni inaonyesha watu wanne waliojizatiti kwa bunduki ya automatic wakiwamiminia risasi watu waliokuwa wamekusanyika kwenye ukumbi huo, dakika chache baada ya kujiri mlipuko wa moto mkubwa kusambaa ukumbini hapo. Kwa mujibu wa kamati ya uchunguzi ya Russia, mbali na watu 60 kuuawa, wengine wasiopungua 150 wamejeruhiwa kwenye hujuma hiyo ya kigaidi iliyolenga ukumbi wa Crocus City Music Hall jijini Moscow. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin amelitaja shambulio hilo kama janga baya la kuogofya. Kadhalika, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani shambulio hilo, huku Baraza la Usalama la umoja huo likisisitiza kuwa kuna haja ya kuwajibishwa wahusika wa jinai hiyo. Vile vile, maseneta 19 wa chama cha Democratic wametoa wito wa kuundwa taifa huru la Palestina katika barua yao iliyotumwa kwa rais wa Marekani Joe Biden. Maseneta hao Marekani wamemtaka Biden kwenda mbali zaidi ya uwezeshaji katika mazungumzo ya Israeli na Palestina na kuanzisha mfumo wa kijasiri na kuamua hatua zinazofaa za kuanzishwa taifa la Palestina katika Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza. Tom Richard Kemp, ambaye ni mmoja wa washirika wa kisiasa wa Joe Biden na seneta wa jimbo la Delaware, ndiye mbunifu wa barua hiyo. Wakiongozwa na mpango wa Bill Clinton katika miaka 1990, maseneta hao wamesema kuwa taifa huru la Palestina litakuwa bila jeshi ikiwa litaundwa. Maseneta hao wa Marekani pia wametoa wito wa kuwepo mpango wa kuijumuisha Israeli katika eneo la magharibi mwa Asia, wakiashiria juhudi za kuendeleza mazungumzo ya maridhiano kati ya Saudi Arabia na Israeli. Suala la kuundwa taifa la Palestina lisilo na jeshi limejadiliwa kwa muda mrefu, na hata miaka 10 iliyopita katikati ya mazungumzo na upatanishi wa Marekani ili kutatua mgogoro kati ya Wapalestina na Israeli, ilidaiwa kuwa Mahmoud Abbas, mkuu wa mamlaka ya Palestina, Alikubali kuanzisha taifa la Palestina bila jeshi mkabala wa Palestina kupewa masuala kadhaa. Hata hivyo, mpango huo ulifeli. Tangu wakati wa uongozi wa George W. Bush, Marekani ilifanya suala la kuundwa mataifa mawili ya Kiyahudi na Palestina kama sera yake kuhusu kadhia ya Palestina kwa kuwasilisha mpango unaopewa jina la Road Map au ramani ya njia. Hata hivyo, kila mmoja kati ya marais wa Marekani amekuwa na mbinu tofauti katika uwanja huu kulingana na vyama vyao vya Democratic au Republican. Rais wa zamani mdemokrati wa Marekani Barack Obama aliunga mkono mpango wa kuwepo dola mbili, ili hali kiongozi wa baada yake Donald Trump wa chama cha Republican, ambaye alivuka mipaka yote ya hapo awali katika kuiunga mkono Israeli, alipuuza mpango huo. Trump alijikita zaidi katika kutoa upendeleo, himaya na uungaji mkono wa pande zote kwa utawala wa Tel Aviv na kuzidisha shinikizo kwa Wapalestina. Badala yake alipendekeza mpango eti wa muamala wa karne uliojumuisha maeneo yaliyokatwa vipande vipande ya Palestina. Jambo muhimu ni kwamba maafisa wa serikali ya Biden wameunga mkono mara kwa mara kuundwa taifa la Palestina bila jeshi kama aina ya suluhisho la kuwepo nchi mbili. Pia rais wa Marekani Joe Biden amezungumzia ulazima wa kutekeleza mpango wa kuundwa mataifa mawili ya Kiyahudi na Palestina kutokana na kuwa chini ya mashinikizo ya ndani na nje yanayomtaka abadili mtazamo wake kuhusu Israeli. Biden amekuwa akishirikiana kikamilifu na Israeli katika mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza. Sasa, kwa kutilia maanani wito wa maseneta 19 wa kidemokrati kwa Biden wakitaka kuanzishwa taifa huru la Palestina, inaonekana kwamba suala hili limeingia katika hatua mpya. Barua ya maseneta hao iliandika huku mtetemeko wa baada ya ukosoaji mkali wa Chuck Schumer, kiongozi wa demokrati walio wengi katika baraza la Seneti, kuhusu sera za Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni, na usimamizi wake wa vita vya Gaza ukiwa bado unahisika. Katika mahojiano yake na gazeti la New York Times, Schumer kwa mara nyingine tena amemkosoa Netanyahu na kusema njia inayofuatwa na utawala wa Tel Aviv ya mwinamo mno, ya mporomoko na ya kuangamia. Chuck Schumer amesisitiza kuwa ninaamini kwamba bila msaada wa Marekani mustakabali wa Israeli utafika mwisho. Rais wa Marekani Joe Biden amemuunga mkono Chuck Schumer ambaye alimkosoa vikali Netanyahu na kutaka kuitishwa uchaguzi wa mapema huko Israeli. Katika upande mwingine, Donald Trump amekasirishwa sana na msimamo wa Wademokrati. Trump amedai kwamba Wademokrati wanaidhuru sana Israeli. Inatazamiwa kuwa msimamo wa sasa wa Demokrati kuhusu kuundwa taifa huru la Palestina utakabiliwa na jibu kali la utawala wa Kizayuni wa Israeli, hususan mrengo wa kulia na wenye msimamo mkali ndani ya utawala huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema wanajeshi wake wataendelea na mashambulizi ya ardhini kwenye mji wa Rafah bila kujali uungwaji mkono wa mshirika wake mkuu Marekani. Netanyahu amemueleza waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken kwamba hakuna njia nyingine ya kuwashinda wanamgambo wa Hamas bila Israeli kuingia mjini Rafah. Blinken akiwa mjini Tel Aviv kwa mazungumzo, ameeleza kuwa operesheni inayopangwa kufanywa na jeshi la Israeli mjini Rafah sio suluhu. Zaidi ya nusu wa Palestina milioni 2.3 wametafuta hifadhi katika mji huo wa kusini ambako Israeli inasema viongozi wa Hamas wamejificha. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.